Na tujipange sasa kwa ajili ya msimu unaokuja, lakini kubwa zaidi, nguvu yetu kubwa tuielekeze katika michuano ya ndani kwa maana ya Ligi Kuu ya NBC pamoja na Azam Sports Federation. Bado kuna nafasi kubwa katika mashindano haya, na tusitumie nguvu kubwa ama muda mwingi kuanza kutukanana na kulaumiana kipindi hiki. Yaliyotokea yametokea, hakuna ambacho kinaweza kubadilika wala kurudi nyuma tena. Tumeshapoteza nafasi ya kwenda hatua inayofuata, tumeshapoteza michezo takriban yote ambayo tumecheza. Kwa hiyo hata tukisema tulaumiane, tuseme fulani mbaya, fulani hafai, hakuna kinachoweza kubadilika. Pointi yetu moja haiwezi kuongezeka tukawa na mbili ama tatu kwa kutukanana ama kulaumiana. Tukubali tu ya kwamba misimu iliyopita sisi Simba tulikuwa tunafuzu na tulikuwa ni wana Simba sisi, na msimu huu tumeshindwa kufuzu, ni sisi Simba tumeshindwa kufuzu. Maana yake ni kwamba Simba iliyokuwa inafuzu ni ya kwetu, na Simba hii ambayo imeshindwa kufuzu vile vile ni ya kwetu. Simba ile ambayo ilikuwa inashindwa kufuzu ni Simba ya mashabiki, wanachama na viongozi. Simba hii ambayo imeshindwa kufuzu isibaki kuwa ni Simba ya viongozi peke yake. Simba hii iliyoshindwa kufuzu safari hii ni Simba yetu wote, viongozi, mashabiki pamoja na wanachama. Tunakwenda kujiangalia tumeanguka wapi msimu huu, tunajipanga kuelekea msimu unaokuja. Na wanasimba wanakumbuka hizi nyakati huwa ni za kawaida na zinapita. Kuna msimu tulicheza robo fainali ya CAF, msimu uliokuja tulishindwa hata kufuzu kwenda hatua ya makundi, tukatolewa na UD Songo, lakini tukarejea tukajipanga, na baada hapo ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo msimu huu tumeshindwa kwenda robo fainali, tutulie wana Simba, tujipange, msimu ujao twende tukapigania nafasi yetu. Kwanza tuhakikishe tunapigania nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa mwakani, hilo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, bado tuna nafasi kubwa kwenye ligi.